Haya, tuendelee tulipoishia wapenzi. Leo nimesema hakuna kupoa. Mwakumbuka time Aisha Mchina akienda kwa Kapteni Nyota kulia. Aisha singeenda kulia kule na kujidhalilisha kama sio huyu Kijeba kumwambia aende. Manake yeye ndo alikuwa ile jambo anlivalia njugo tasema ni za yeye. Akiambia watu kwamba mimi ni mtu mzima ovyo. Mpenzi wangu mimi nina miaka 29 tu. Na wewe wajua. Sio ati hujui, tuncheza sote, tumekuwa sote. Kwa ile time wewe ulivyokuwa wapita pale kwetu wewe ni mdogo, mimi kwa hiyo ile time mimi nilikuwa na miaka mingapi? 50 au? Sasa nataka uniambie mimi na wewe nani mtu mzima? Na hilo hovyo huko mbele liongeze. Mimi na miaka 29 tu mpenzi wangu. Hebu muwe mnakula mnashiba jamani. Muwe mnakula mnashiba jamani. Sio mkiona watu wana milibili tu tayari mwanza kupaniki. Mimi ni mtu mzima nilikuzalia nani? Haya, mie mtu mzima na wewe mtoto. Mbona wewe ndo umeenda kubugi? Sasa kwa taarifa yenu, boda boda aliyolala na dada yenu yuaitwa Modi, mweusi, yuapaki pale ujamaa. Alikuwa boda boda wake wa delivery, ndo walienda wakafanyia na shengesha. Wakumbuka ukinitajia kuchengwa wewe. Sasa boda boda ulolala naye mpenzi wangu yuaitwa Modi, boda boda wako wa delivery. Nasikia huko Vyemani aliamsha huko, wakamfanya vibaya akahamia ujamaa. Ujamaa amekuja wamefanya shengesha. Mvulana watu wanavyopambana sasa kufanya kazi. Mnavyojua kazi zetu hizi zinavyokuwa na eka eka, watu waenda huko wakajipayusha sometimes hata mwanadamu hauna raha, uende ukacheki ili mradi familia yako ienjoy. Ukaenda ukambaruzia. Hapo. Mimi naona hata hujapigwa wewe. Mimi nataka utandikwe sawa sawa. Na akimaliza kukutandika huyu mume wako akuletee huko kwangu nije nikutandike sawa sawa. Hii kesi mimi nasema sitaki sijui nani apande live, sitaki. Niachieni mimi na huyu msichana huyu mpumbavu. Kwa nini ubaruze na boda boda Mahi? Kwa nini umdhalilishe mume wako wewe uende ukalale na mtu wa pikipiki? Wataka mume wako akuamini tena, si ndio? Bwana kila siku roho yake iko juu juu kukupambania wewe. Mna tabia mbaya. Kuna tabia zingine hazifanywi na wanawake ambao wameolewa. Sasa wewe ndo mtu mzima ovyo sasa. Wewe sasa ndo wewe ndo sasa ushakuwa mtu mzima ovyo sasa wewe kijeba. Mume video yake ya nani ilivuja tukaiona. Kwa mzigo ule wa mume alionao wewe haukutoshi bado wewe ule mzigo. Mpaka ukaenda ukatafuta boda boda. Una kisima mwenetu ama una bwawa? Tuanzie hapo kwanza. Manake sikuelewi ujue, hatukuelewi. Kila mtu ya kushangaa. Mpaka ukaenda ukalala kwa boda ukabaruza. Ulikuwa ukosa nini mwenetu? Ama una kifupa gani mwenetu? Cha ndovu ama? Sasa nataka usikie vile ambavyo mimi nilisikia na bado naona hapo hujasikia. Ulinibaruzia, niache nikubaruzie. Wewe ndio uliambia watu ni mzee, ni mzee, yeye na kuchengwa, kuchengwa ni mdogo, yeye ni mtu mzima. Sawa. Mimi sasa na miaka 29, kuchengwa na miaka 11. Haya, wewe mtu mzima wewe, mbona ulibaruza na mtu wa pikipiki? Kilichokufanya wewe mpaka ubaruze na mtu wa pikipiki ni nani? Wamdhalilisha mume wako kwa sababu gani mwenetu? Sasa kama mimi ni mzee, mume wako pia ni mzee, maana mimi niko sawa na mume wako. Sasa nitakuniambia mimi na wewe mzee nani? Maanake msione hao watu wa vimili vidogo hao wengine wao wankomaa hatari. Na mkatuona sie nyama nyama mashallah, wengine si bado watoto. Na vile ambavyo nyinyi wenyewe timu yenu ni hao, mkenda mkanibuli mkanibuli mkanibuli. Sasa huyu aliowaambia kwamba mimi ni mtu mzima horo ovyo, yeye ndo mtu mzima kirojo, alibaruzwa na bodaboda wake wa delivery. Wale ambao washafanya wa delivery na huyo bodaboda yuitwa Modi, huyo ndo shemegi yenu mpya. Mimi ninachoka. Mimi ninachoka. Ni Modi atakuletea. Uko wapi? Modi atakuletea. Modi, Modi, mwisho Modi, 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 Modi. Acheni uzinzi. Uzinzi ni mbaya. Uzinzi ni mbaya, hauruhusiwi. Kama ndoa huiwezi njoo huku nje mwenetu. Sijui uende ukaenda kuambia watu sijui mimi ninaolewa. Mimi nilikuwa naziona message na sijui mimi ni mke mkuu. Mimi sijaolewa baby. Mke mkuu ni wewe, ya kwanza ndoa ya kwanza ilikushinda ulibaruza. Hii ya pili pia utakaubaruze. Watakaje wewe? Njoo huku nje mpenzi, kama ndoa huiwezi njoo huku nje. Uone kama huku nje nkuzuri. Uone kama kujitafutia mwenyewe ni raha. Manake wajua mtu ambaye anacho huwa hakithamini mpaka kimponyoke. Wamliza mwanamume kisa nini wewe? Wewe wabaruza na mabodaboda. Si ubaruze basi na mtu wa maana. Wabaruza na mtu wa pikipiki. Ama utaka mume wako akuachie mtu wa pikipiki? Tuone kama utavivaa hivyo viwigi.
Wataka bwanako akuachie mtu wa pikipiki tuone kama utavivaa hivyo viwigi. Ukaishi na mtu wa pikipiki, maana nraa sana. Fanya adabu na heshima wewe. Fanya adabu na heshima, na ukiona jambo la mwenzako ufunge mdomo. Mbona uende kwa Kapteni Nyota sasa ukaenda ukamwambia Nyota nilibaruza na mtu wa pikipiki aitwa Modi wa ujamaa mweusi kuma make. Kuma make kuma.
Mimi ni mtoto wa Kiislamu
Ndio.
na leo ni siku ya Arafa.
Ndio.
Sitaki hii issue iwe ndefu wala iwe fupi. Hii hapa ni Masaf Kijumbe.
Ndio.
Mimi majina yangu naitwa Bibi Muhammad Mwaramoyo.
Ndio.
Nimeshika hii Masaf.
Ndio.
Kama mimi nililala na bodaboda,
Ndio.
kama mimi niliwahi kumsaliti mume wangu katika ndoa.
Ndio.
Leo ni siku ya Arafa. Kijumbe kwa pia na hii Masaf,
Ndio. Ndio.
zile message kama zilikuwa zangu, na vile vile ni siku ya Arafa. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, nikitoka hapa nenda nikaswali nilie na Mungu wangu. Kama message ni zangu na nilikataa, Mungu ni shahidi na hatanilipa kwa hilo. Na kama message si zangu na mwenye ni zake amekataa, asema si zake, Allah pia atanilipia. Mimi nikitoka hapa Kijumbe, nenda zangu nikaswali, nilie na Mungu wangu, na kesho niamke na swau. Maana naona hii issue imekuwa ndefu. Maana kama ni kuniharibia jina, Aisha ameniharibia jina na kitu ambacho sijui ana ushahidi nacho wala hana ushahidi nacho. Mimi yangu alikuwa ni hayo tu. Haya, tuendeleeni.
Haya, na mimi niweke hapo Kijumbe hapo big screen.
Ndio ushafika bishosti yangu na
Haya, na mimi msafu wangu huu hapa. Huu hapa.
ndio.
Yeye si ameshika msafu. Na mimi nashika wangu huu hapa.
Ndio.
Huu hapa msahafu. Mimi Aisha Ramadhani Kilalo,
Ndio.
na uhakika kama huyo Kibz alifanya hivyo vitu ambavyo alifanya from the source.
Ndio.
Kama Kibz mimi nakuzulia, Mungu aniadhibu, na kama ni kweli Mungu atakudhihirishia, kwa sababu from the source I have this from the source. Huu hapa ni msahafu, sio kitu cha mchezo hiki. Na mimi huwa sifanyi kiki na mtu from the source.
Kweli.
Kama ulifanya kweli ukapigwa kweli ukapelekwa Msambweni kweli na message sahihi, mkikaa mwasema nzaisha, Mungu atakuadhibu Kibz. Huu ni msahafu. Mimi pia ni mtoto wa Kiislamu, na kama nakuzulia Mungu ataniadhibu.
Ndio.
Na kama ulifanya kweli Mungu atakudhihirishia. Kama ulipigwa kweli na Beka ukapokonywa simu na Beka akaenda akalia kwa marafiki zake, Beka akasema wamdhalilisha, na mpaka nasikia alimtafuta, na mpaka akaenda akatafuta na sijui na akina nani huko. Mungu atakudhihirisha Kibz. Tuko hapa hapa, mitandao ni hii hii. Msaafu huu hapa.